It is another beautiful Friday na siku ya leo kuna story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram, lakini si story moja tu. Siku mbili zilizopita Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi walikuwa wanajibishana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba Zari ni kati ya wanawake ambao siku zote wanajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anaonekana kutokuwa na muda na Zari the Boss Lady. Na moja kwa moja Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake alipata kujibu comment ya shabiki mmoja, aliweza kusema kwamba yeye hauwezi kushindana na watu ambao hawana akili, akimaanisha Mange Kimambi. Hivyo basi Mange Kimambi amekuwa akiongea maneno mengi sana kuhusiana na Zari kujipendekeza kwa Diamond Platnumz baada tu ya Zari kuposti picha kwamba amenunuliwa gari na Diamond Platnumz. Kuna picha moja ambayo Zari aliposti moja kwa moja kupitia Instagram akasema kwamba thank you Baba T for the top up, kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho Diamond Platnumz amekitoa kwa ajili ya Zari kuweza kununua gari. Hiyo ni issue ambayo ilipata kuleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram, kwani watu wengi sana wakasema kwamba huenda mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi yapo vizuri mpaka Diamond Platnumz ameamua kutoa pesa kwa ajili ya Zari the Boss Lady kuongezea kununua gari. Sasa leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa mwanadada Zari the Boss Lady amepata kuandika maneno yenye ujumbe mzito kidogo, na watu wengi sana wanasema hapa Diamond Platnumz alimsaidia Zari kuweza kuandika haya maneno kwa sababu ni maneno marefu na Zari ameandika Kiswahili kizuri kabisa. Kama unavyojua kwamba Zari ni mtu ambaye huwa anapata shida sana katika kuongea au kuandika Kiswahili, lakini this time around ukitazama hii posti, Zari the Boss Lady ameandika Kiswahili kizuri na kimeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mpaka watu wanahisi kwamba how Diamond Platnumz ameplay part kubwa kabisa katika kuandika Kiswahili hiki ambacho Zari ameandika. Ukitaka kujua ni nini ambacho Zari amepata kuandika moja kwa moja, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni pale kuna alama kengele. Utaminya alama kengele pamoja na hilo neno la subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ameposti picha nzuri kabisa ambayo inamuonesha kwenye muonekano mzuri, lakini pale chini kuna maneno au caption ambayo Zari ameweza kuandika. Zari moja kwa moja amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, kwa sababu maisha ya watu wengine hayapo kama ya kwako, haimaanishi wanaishi kwa kujionyesha au haimaanishi kuwa sio maisha yao halisi. Ninapiga picha ofisini kwangu sababu ndio eneo ambalo nafanyia kazi. Siwezi piga picha sokoni ninauza nyanya au kwenye korido za hospitali nijifanye ni daktari wakati sio. Ninapiga picha nyumbani kwangu sababu ndio sehemu ambayo ninaishi, lakini siwezi kujivunia kwenye hoteli au kwa kupiga picha kwenye nyumba ambayo haina mwonekano mzuri kwa lengo la kukuridhisha wewe ambaye unaishi kwenye nyumba aina hizo. Haya ni maisha yangu, aina ya maisha ambayo nimeyajenga mwenyewe na familia. Siwezi endesha baiskeli ili kukuridhisha wewe, hapana, itakuwa ni kujidanganya. Nitaendesha gari ambalo nimenunua kwa ajili ya kwenda nalo kazini au mahali pengine. Kuna watu wanamiliki ndege binafsi, ni aina ya maisha yao waliojitengenezea. Mimi ni nani ni wahukumu eti kwa sababu tu usafiri wao ni ndege binafsi au first class? Sio kwamba ni maisha feki au kujionyesha, bali ni staili ya maisha ambayo nimeyapambania na nimeyapata, sio kirahisi, bali ni muda mrefu kidogo. Sisi sote tuna masaa 24 katika siku, tumia muda wako vizuri. Hayo ndio maneno ambayo Zari the Boss Lady amepata kuandika kama inspiration, lakini kwa namna moja au nyingine amepata kutoa onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimjaji Zari the Boss Lady kwamba namna ambavyo Zari anaposti picha mbalimbali kupitia akaunti zake za Instagram, kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Zari anafanya show off, Zari anajionyesha, lakini si kweli. Zari anafanya kile kitu kama lifestyle yake, kama kitu ambacho anakipenda, na leo hii amepata kuandika maneno kama Hayo kwamba anafanya vile kwa sababu ni vitu vyake na sio vitu vya mtu mwingine. Hivyo basi yuko free kupiga picha sehemu yoyote, yuko free kuposti kitu chochote kwa ajili ya yeye kuwa na furaha na sio kufanya mtu mwingine kuwa na furaha au kumridhisha mtu mwingine. Huo ni ujumbe mkubwa sana ambao Zari amepata kuandika moja kwa moja siku ya leo kupitia Instagram, lakini pale chini kuna comments za Watanzania mbalimbali. Kama unavyojua jinsi ambavyo Watanzania hawawezi wakaacha kitu kipite hivi hivi. Kuna comment ya kwanza ambayo inasema, Zari leo umeandika Kiswahili kizuri, lazima Baba T au Diamond Platnumz atakuwa amekusaidia kwa namna moja au nyingine. Hayo ni maneno ambayo Watanzania pamoja na comments mbalimbali pale chini zimepata kuandika, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna hisia kubwa sana ambayo inahisi kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wapo pamoja kimahusiano ya kimapenzi. Lakini usiku wa juzi wa Zuchu kuna jambo ambalo lilivuruga tena akili za Watanzania, kwa sababu Diamond Platnumz alionekana anacheza na Hamisa Mobetto, lakini at the same time Diamond Platnumz akaonekana anacheza na Wema Sepetu. Hivyo Watanzania wakasema inakuwaje hivi kama Diamond Platnumz ni kweli amerudiana na Zari the Boss Lady, inakuwaje tena anacheza na Hamisa Mobetto, anacheza na Wema Sepetu? Zari unahisi angeona zile video angepata feeling gani? Hayo ni maneno ambayo watu wengi sana moja kwa moja kupitia akaunti zao za Instagram wanajiuliza baada ya lile tukio la Diamond Platnumz kucheza na wapenzi wake wa zamani. Hizo ni stori kubwa kabisa ambazo zinaendelea kuongelewa moja kwa moja kupitia Instagram, lakini jinsi ambavyo Zari amepata kuandika leo, watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz ameplay part kubwa kumsaidia kuandika yale maneno. Unahisi kweli ni msanii Diamond Platnumz ameplay part kubwa kuandika haya maneno pamoja na Zari the Boss Lady, au kuna mtu wa karibu kabisa wa Zari amepata kumsaidia kuandika maneno kama hayo? Basi moja kwa moja hapo chini kuna uwanja wako special kabisa kwa ajili ya kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.
Of Star. Touch of Star.